Wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi kwa hii miaka miwili kwenye eneo la sekta ya afya ambayo imeleta revolution kubwa sana kwenye afya. Na kama ambavyo tumesema kwamba wakati rais wetu anajipanga kuona kwamba ni namna gani tutaboresha huduma za afya, yalionekana maeneo mbalimbali ambayo yalitakiwa kuboreshwa. Moja ni miundombinu ya afya, lakini pia maana yake ya kupeleka miundombinu ya afya karibu zaidi na wananchi ili huduma za afya ziwe karibu na wananchi. Lakini pia kuna eneo la teknolojia ya afya kwa maana ya kwamba kununua vifaa tiba, kununua madawa na vitu vingine ambavyo anapokuwepo mtaalam basi apate vifaa tiba. Na ndio maana umesikia kwamba wakati rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani ilikuwa ni hospitali mbili tu za mikoa zenye CT scan, lakini leo tunapozungumza hapa hakuna hospitali ya mkoa nchi hii ambayo haina CT scan. Na vifaa vingine. Sasa nimeamua tukutaja hiyo moja ambayo ni vile vikubwa, lakini wakati rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni hospitali moja tu ya kanda ilikuwa na MRI machine, lakini leo tunapozungumza hakuna kanda ambayo hawana MRI machine. Maana yake kwa miaka miwili sio tu rais wetu amefanya revolution kwenye huduma za afya ambazo moja zimepunguza kwa 97% rufaa ya kupeleka watu nje, kwa sababu kulikuwa na Watanzania walikuwa wanapelekwa nje kwa ajili ya kupata tiba. Na kwa hii miaka miwili ameingiza fedha kwenye maeneo matatu. Ameingiza fedha kwenye miundombinu kwa maana ya kujenga hospitali, ameingiza fedha kwenye kununua teknolojia, lakini ameingiza fedha kwenye kujenga wataalamu. Na ikapunguza rufaa za watu wetu. Walikuwa wengine wanakwenda Ulaya, wengine walikuwa wanakwenda India, wengine walikuwa wanakwenda Marekani kwenda kutibiwa. Sasa kwa 97% tumepunguza kile kiwango ambacho watu waliokwenda. Sasa 97% ya Watanzania sasa wanapata huduma hapa nchini. Maanake kwa uwekezaji aliyofanya rais wetu umeleta impact kubwa sana kwa kupunguza kwetu 97% ya watu wanaoenda nje. Kwa nchi nzima wa madaktari bingwa wa upasuaji wa mishipa ya fahamu kwa nchi nzima tunao 22 tu. Maanake ni eneo ambalo bado liko lina shida. Maanake leo kwa nchi nzima kwa Watanzania zaidi ya milioni 61, leo ukiumia ukadondoka ukaumia kichwani na unatakiwa kufanyiwa upasuaji wa kichwa kwenye ubongo, tunao madaktari 22. Unaweza kuona ni watu wangapi wanapata matatizo hayo kwa mwaka ndani ya nchi, na watu wanaotegemewa ni 22. Kama ambavyo amesema mkurugenzi wa MSD, amesema mkurugenzi wa TMDA, lakini na mzee wangu ambao amewakilisha wamiliki wa viwanda na wanunuzi kutoka nje. Hiki ni kikao chetu cha kuja pamoja na kuainisha changamoto mbalimbali ambazo zinaweza tukatufikisha mahali kuwepo na ufanisi katika utendaji kwenye sekta yetu ya afya, kwa maana ya dawa, vifaa tiba na shughuli ambazo tunafanya. Na kwenye eneo la afya ni mojawapo wa eneo ambalo linatumia sana fedha nyingi za nje, kwa maana tunanunua sana vitu vingi nje. Kama ambavyo amesema mkurugenzi wa MSD, mpaka sasa 84% ya vitu vya afya kwa maana ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi bado tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo sasa tunazalisha tu kwa ndani kwa 16%. Na leo tumekutana na wawekezaji wetu wa viwanda, lakini waagizaji wote pamoja kujadili ni namna gani ambavyo tunaweza kufanya na ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo, ambazo tukizitatua changamoto hizo kwa pamoja, moja itafanya kazi yao iwe rahisi, lakini pia itasaidia kuondoa gharama kubwa za dawa ambao mwisho wa siku Mlaji wetu Mtanzania ambao ndio huyo wa mwisho anaenda kuhudumiwa, anaenda kubeba mzigo mkubwa wa huduma za tiba. Lakini wakati huo huo ni njia gani ambazo tunaweza tukafanya tuwahamasishe wale watu wenye viwanda nje, tuwahamasishe wale watu wenye viwanda nje, badala ya kubaki na viwanda vyao nje vya dawa, wahamasike, waone kuna incentive nyingi zaidi wakijenga viwanda ndani ya Tanzania kwa ajili ya dawa. Wakijenga ndani ya Tanzania wanapata faida zaidi kuliko vikiwa nje ya nchi. Kwa hiyo tumekaa pamoja kuona ni namna gani tutahamasisha viwanda vya nje viweze kuingia kuja kujengwa Tanzania badala ya wao kubaki kule nje, na ni kwa namna gani wenzetu ambao wameamua kujenga viwanda vyao ndani ya Tanzania, ni mazingira gani, ni changamoto gani wanazokutana nazo ambazo zinawafanya wao wanashindwa kukua. Lakini wakati huo huo, manake tunatamani, rais wetu alisema akiongea na mashirika ya umma kwamba anatamani kuona mashirika yetu ya Tanzania yakitoka yakienda kuwekeza nje ya Tanzania. Anatamani viwanda ambavyo viko Tanzania avione vinatoka tu, sio tu kuwekeza Tanzania, lakini viwanda vya wenyeji wa Tanzania vikitoka nje ya mipaka yetu. Sasa tunataka kuhakikisha kwamba kwenye eneo letu sasa kama afya, eneo letu ni vikwazo gani ambavyo sisi tunaweza tukasaidiana nao kuviweka vizuri, lakini ni vikwazo gani ambavyo vinahitaji sisi kuwasiliana na wenzetu wa maeneo mengine ili kuondoa, kufanya viwanda vyetu vya dawa, wawekezaji binafsi waweze kukua, lakini waweze kuzalisha, lakini waweze kupambana kwenye bei ya soko. Na kama ambavyo mnajua, bohari yetu ya dawa vile vile tulipewa changamoto na rais wetu kwamba sio tu kwamba tuna uwezo vile vile wa kusupply ndani ya Tanzania, lakini kusupply nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ili tuweze kusupply ndani ya Tanzania na kusupply nje ya Tanzania, vile vile ni vizuri tukawa na uwezo wa kuzalisha vile vile kwa kiasi kikubwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo leo tumekutana kuainisha vyote kwa pamoja na tutengeneze roadmap ya sisi pamoja, wakati wote tuweze kushirikiana, tuweze kwenda kwa pamoja na kutatua limoja baada ya nyingine moja, tukilenga moja, kufanya gharama kwa mlaji iweze kushuka, hiyo ni moja, mlaji wa mwisho, lakini pia kufanya viwanda vya ndani vikue, lakini kuvutia viwanda vya nje viweze kuvutiwa na mazingira yetu, waweze kuja kuwekeza vifaa, viwanda vya vifaa tiba, viwanda vya dawa na vitendanishi ndani ya nchi yetu, wavutiwe na mazingira yetu, tunaweza kufanya nini? Lakini ya pili, tupunguze kununua sana nje, ili tupunguze matumizi ya fedha zetu za kigeni kwenda nje. Tuwe ni wauzaji badala ya waletaji kutoka nje, tuwe ni wapelekaji wa nje.
Lakini hapa tumejumuika pamoja na waagizaji wa dawa na vifaa tiba hapa hapa kwetu Tanzania na mkutano na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Waziri mdogo wa Afya, pamoja na viongozi kutoka MSD na TMDA. Tumekutana hapa kuongelea changamoto ambazo zinakabili kwenye sekta yetu ya afya, especially upande wa uzalishaji wa dawa, vifaa tiba na uagizaji wa dawa kutoka nje. Kama mnavyojua, vitu kama dawa ni vitu muhimu na ni vitu ambavyo kila nchi inavihitaji, lakini lazima viwe na ubora unaostahili ili wananchi wanaovitumia viweze kuwasaidia. Sasa katika ili tufike hapo katika kutengeneza dawa nzuri, sahihi na ambazo zinakubalika, gharama nafuu kwa wananchi. Sasa katika process yote nzima ndio kuna hizi changamoto ambazo tunaziongelea na Mheshimiwa Waziri, ili mwisho wa siku tumalize hizi changamoto na sisi kama wazalishaji na hao waagizaji waweze kuleta, waagizaji walete dawa na vifaa tiba Tanzania bila hizo changamoto haziwezi kuisha kabisa, lakini zimepungua, na sisi wazalishaji dawa tuweze kuzalisha dawa na kuzisambaza katika hali ambayo ni nzuri na ambayo ina ustawi wa viwanda vya Tanzania kuendelea kupanuka.
Tumekutana leo na Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na wenzetu wa MSD na wafanyabiashara pamoja na watengenezaji wa dawa na vifaa tiba kama wadau muhimu kwenye sekta ambayo pia tunaidhibiti. Tumekutana leo kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo katika masuala mazima ya utengenezaji dawa na usambazaji wa dawa hapa nchini, na kwa pamoja namna gani tunaweza tukawasaidia ili kuweza kufanya biashara hiyo ya bidhaa hizo ikawa nzuri na isiyo na changamoto. Kwa hiyo kikubwa sisi kama mamlaka ya udhibiti, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba bidhaa hizi ni bora, ni salama, ni fanisi, kwa lengo la kumlinda Mtanzania yoyote ambaye anatumia bidhaa hizi dhidi ya madhara yoyote ambayo anaweza akayapata au dawa ambazo hazitibu. Ndio jukumu letu kubwa kama mamlaka. Kwa hiyo hapa tunachokifanya ni kujadili changamoto ni zipi, tuweze kuzitatua kwa utaratibu gani, kwa lengo pana ambalo pia lipo kwenye sera yetu ya viwanda, sera yetu ya afya, zote zimebainisha vizuri kwamba nchi hii inahitaji kukuza biashara, hasa kukuza viwanda vyetu vya ndani na kuviwezesha kufanya biashara katika mazingira rahisi na wezeshi, ili hatimaye kuzipata bidhaa hizo zikiwa ndani ya nchi. Na hii ni kwa sababu kuagiza bidhaa hizi kutoka nje ya nchi ni gharama kubwa kama nchi, na tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba zinapatikana ndani ya nchi kwa gharama nafuu, na ni rahisi pia kuweza kudhibiti iwapo viwanda hivyo vipo ndani ya nchi.
Kwa upande wetu kama Bohari ya Madawa tuna majukumu fulani ambayo tunatakiwa tuweke sawa ili kuhakikisha kwamba wazalishaji wa ndani wanapata wanachostahili. Cha kwanza ni uhakika wa soko. Kwa hiyo lengo letu namba moja ni kuwapa uhakika wa soko. Na tunalipataje uhakika wa soko? Ya kwanza kwamba kujua kuwapa mahitaji yetu. Tunahitaji nini? Wakati gani? Ya pili vile vile kuwatengenezea mazingira ambayo mikataba yao itakuwa inatekelezeka, kwa sababu kunafuata sheria za ununuzi wa umma. Kwa hiyo ile sheria na taratibu zake zote lazima zifuatwe, na ndicho ambacho tumeanza nao kuanzia mwaka jana. Tunaenda mdogo mdogo, na bahati nzuri mpaka sasa tumefanikiwa kupata mikataba ya bidhaa karibia 100 mpya ambazo mwanzo zilikuwa hazina mkataba. Kutokea hapo, baada ya mkataba na swala la mahitaji yetu, kitu cha tatu sasa ni kuwaagiza. Na unapomwagiza mzalishaji, maana yake unamwandaa, sio tu unampa surprise. Kwa kwetu sisi tunatakiwa pia tufocus kwenye swala la kuagiza na kuwapa muda mzuri wa kudeliver bidhaa ambazo tunategemea sisi kwamba zitatumika. Lakini kitu cha nne vile vile ni kuendelea kushirikiana nao kwenye mazingira ambayo yanatakiwa kuboresha. Lakini kwa upande wao pia tunatarajia kwamba watatupa bei shindani, watatupa taarifa pia kwa wakati kuhusu hali halisi iliyoko upande wao, kwa sababu nguzo kubwa ya mafanikio ya mfumo wote wa upatikanaji wa bidhaa yote kwenye any supply chain, kikubwa sana ni mahusiano kati ya anaye supplier na mteja wake, kwamba lazima muda wote tuwe tuko tunaongea lugha moja. Lakini kuna maeneo ambayo pia tumejadili namna ya kuweka mazingira mazuri zaidi hasa kwa wazalishaji. Kwanza ni upande wa malipo ya bidhaa ambayo wametoa. Kuna maeneo ambayo tunatakiwa tuyafanye kwamba malipo yetu yaharakishwe. Eneo la pili ni namna ambayo ya kusaidia kwa kushirikiana na mamlaka nyingine kuangalia kama tunaweza tukawa tunatoa tunaita advance payment kwa bidhaa ambazo tumewaomba watuzalishie, kwa sababu tunajua kwamba bado kama alivyosema kiongozi wetu kwamba mazingira yetu bado ni changa, uzalishaji bado ni industry ambayo inahitaji kukua na inahitaji kuwezeshwa. Kwa tunatakiwa na sisi kama mdau wa ununuzi, mdau mkubwa wa ununuzi wa bidhaa za afya Tanzania, kuhakikisha kwamba tunatafuta kwa namna. Na kitu kingine ambacho tumejadiliana vile vile kwenye upande huo ni kuangalia namna ambapo sio tu tumenunua na kuuza, lakini tunaangalia pia opportunity nyingine ambazo zinaweza zikatokea za kusaidia kufanya tukae vizuri zaidi kwenye upatikanaji wa bidhaa. Kwa ujumla wake nadhani hayo kwa ufupi ndio ambayo tumejadili kwa upande wetu. Na sisi kama Bohari ya Dawa MSD, commitment yetu ni kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaongeza mahusiano ili kupunguza importation wanasema ya dawa, maana inahitaji fedha za kigeni, na dawa nadhani katika zile top 10 bidhaa ambazo tunaagiza kutoka nje na yenyewe ipo. Na Bohari ya Dawa kama mwagizaji mkuu naye ni mmoja wa wachangiaji wa matumizi makubwa sana ya fedha za kigeni. Kwa tuna jukumu na tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunapunguza importation ya bidhaa ambazo tunaweza kuzalisha nyumbani. Ununuzi huo kutoka bilioni 14.01 mpaka 39.77. Kwa ni zaidi ya double ya importation, I mean ya kununua kutoka kwa wazalishaji wa ndani. Lakini pamoja na hayo, hii ni kidogo mno, ni kama asilimia kama 15, 16 tu ya total Bidhaa ambazo tunapata. Na ukiangalia inaendana kabisa na takwimu ambazo zipo zinasema tuna import dawa kati ya asilimia 80 mpaka 90. Kwa sasa unaona kwamba tuna jukumu hapa la kufanya. Lakini habari njema ni kwamba kuna mikataba, kuna zabuni ambayo ilitangazwa tangu mwanzo wa mwaka huu. Bahati nzuri tumekamilisha taratibu zote za kisheria, maana zabuni ni kitu kimoja, mkataba ni kitu kingine, ambayo ina bidhaa nyingine karibia 100 ambayo inahusisha wazalishaji. Mikataba iliyo imerudi mpaka sasa hivi ni 8. Kwa tunategemea kwamba kutokea hapo ununuzi wa bidhaa za ndani utaongezeka. Hatujaseti any target, lakini tunategemea kama tulidouble mwaka jana, labda na mwaka huu tunaweza karibia kwenye, kama hatuta double basi lakini tutakuwa tumesogea kufikia huko zaidi at least ya bilioni 60.